Na nilipopita hapo kwa wadhamini wetu wa leo, Coca-Cola Company pamoja na TBC, benki yetu ya biashara taifa, wameeleza namna ambavyo wanafanya kazi na jamii, mipango yao walionayo kwenye makampuni yao ya kustawisha umma wa Watanzania. Wanapitia kazi mbalimbali zinazofanywa na umma wa Tanzania, na pale ambako umma unahitaji mtaji wa kuanzishia jambo lote la ujasiriamali, Coca-Cola Company wanatoa vifaa vya kufanyia biashara, lakini benki yetu ya biashara yenyewe pia inafanya kazi ya kutoa mitaji kwenye uhitaji. Kwa hiyo maafisa wetu wengine bado ni wasomi, lakini tunajua kama nyinyi ni maafisa wetu, na makundi mbalimbali mlioko hapa, pale ambako tuna makundi yamejitoa yanataka kushiriki katika kuleta mustakabali wa maendeleo ya taifa hili kwa kuanza na maendeleo ya mtu mmoja mmoja, msihofu, mitaji inapatikana. Nilikuwa namuuliza mkurugenzi mkuu wa TCB Bank, benki yetu ya biashara ambaye tuko naye hapa ndani. Nilimuuliza, je, nitangaze uwezo wako huko ndani kama wewe uko tayari kutoa mitaji? Anasema tangaza. Kwa hiyo naomba nitangaze rasmi kwamba kama kuna kikundi, na nimeona vikundi mbalimbali hapa, hata kile kule juu mpaka Wagumba nacho ni kikundi, mnahitaji kufanya jambo la pamoja linalohitaji mtaji na mnaweza kwenda kukopa, nenda kwenye benki yetu inaitwa Benki ya Biashara TCB. Tunazo benki zinaweza kutuchanganya. Tuna NBC, National Bank of Commerce, lakini tuna TCB, Tanzania Commercial Bank. Ninayozungumza hapa ni Tanzania Commercial Bank ambayo ni wadhamini wa tukio hili. Wamekuja maalum kuja kueleza fursa walizonazo na dhamira yao ya dhati ndani ya benki ya kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, kutoa mitaji kwa makundi, kutoa mitaji kwenye wale wanaotaka kujiendeleza kimaendeleo kwa kufanya biashara na kwa kukopesha kwa viwango kutoka viwango vya chini mpaka viwango vya juu kwa shughuli yote unataka kuifanya. Na mzuri zaidi, TCB wamepunguza riba, sasa wako mpaka 9% na wameniambia wana mpango wa kwenda mpaka 3. Sasa natoa wito tena, kama unataka kufungua kioski, una mtaji, usihofu, nenda benki yetu inaitwa TCB. Pesa iko pale. Kuna wanaotaka pesa? Kuna wanaotaka pesa? Nenda TCB. Kuna wanaotaka pesa, niulize tena? Nenda TCB. Nini ujumbe wangu? Ni kwamba serikali yenu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu ameweka utaratibu mzuri, amekaa na taasisi za fedha zote na kuzungumza nao kwa kina na kutaka kauli zao za kuiunga mkono jamii yetu kwa ustawi wao pale ambako wanataka kufanya shughuli ambayo itawaletea maendeleo, na wamemkubalia Mheshimiwa Rais kuunga mkono jamii yetu. Uwepo wa TCB hapa, uwepo wa Coca-Cola na jitihada za kuunga mkono jamii ni mwendelezo wa kutekeleza ahadi ambayo wamemwahidi Mheshimiwa Rais ya kuiunga mkono jamii yetu. Lakini wao wamesema wanachofanya ni kutoa mikopo. Sasa nataka mjue kwamba ukikopa, moja kati ya sharti ni ukikopa, moja kati ya sharti ni maana, usidhani kama unaweza kuchukua tu afu unazimaliza zikiisha unaweza kuchukua nyingine. Hapana, lazima ukope alafu urudishe na wengine waje kukopa.
Kwa majina naitwa Faraji Baso, ni meneja wa Tanzania Commercial Bank tawi lililopo Kariakoo. Na kama Tanzania Commercial Bank kama taasisi ya umma au taasisi ya serikali moja, mpaka leo kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii, sisi kama taasisi ya umma pia hatujabaki nyuma ili kuhakikisha kwamba tunamsaidia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha ama dira yake ya kuona kwamba jamii yetu ya Tanzania inakuwa na usawa wa 50-50. Na katika kufanikisha hilo, Taasisi yetu kama Tanzania Commercial Bank tunaamini kwamba kama taasisi ya kifedha tunaamini kwamba ukimwezesha mwanajamii kiuchumi, basi utakuwa umewezesha ama umeondoa au umewasaidia wale watu ambao wanahangaika na ukatili wa kijinsia. Kwa kama mwanamke au mwanababa ambaye anapigwa nyumbani, kama akiwa na nguvu ya kifedha, tunaamini basi ile hali ya usawa inaweza kuja. Au tukiwawezesha watu wenye ulemavu na watu ambao kama wagumba, basi tunakuwa tumewezesha. Kwa hiyo kupitia product zetu mbalimbali tunaweza kuwawezesha kiuchumi. Tuna product za mikopo ambazo tumeweza kutoa zaidi ya mikopo zaidi ya bilioni 7 kwa vikundi nchi nzima, na kupitia matawi yetu ambayo yako nchi nzima 82 na mawakala 6500, pia tumeweza kutoa elimu ya kibiashara kwa watu wa chini kabisa ambao huduma za benki hazijawafikia na hata watu wa kati, ili kuhakikisha kwamba wakiweza kuwa na huduma ya kifedha ni rahisi wanapofika sasa benki na ule uhitaji wataweza kuitumia vizuri na itaweza kuwasaidia. Lakini pia taasisi yetu inatoa fursa ya watu kuweza kuwekeza kwa maana ya kuwa na akaunti ambazo ziko akaunti mbalimbali. Kama wadu unaamua wewe kama mimi akaunti yangu labda nataka wadu yangu labda ya mwaka mmoja, miaka miwili, kutokana na malengo yetu. Na hii tumeona kwamba ikiwasaidia watu wengi, kwa sababu sote wengine ni watumishi. Mtu unaweza ukaachishwa kazi leo, si ndio? Je, unaweza kuishi baada ya miezi 6 mbele? Lakini kupitia wadu account ukiwekeza kidogo kidogo, basi hata mtokea changamoto aidha kazini au wapi, ile akiba ambayo umewekeza inaweza kusaidia. Kwa hiyo yote hayo yanaweza kufanya kuleta usawa katika jamii. Lakini pia kwenye mikopo hatujaacha nyuma watu, hasa zile jamii ya chini. Kwa mfano kupitia mikopo yetu ambayo tunatoa mikopo ya kilimo, sawa, ambayo ni ile supply chain yote ya kilimo, kuanzia wafugaji, wanaonepesha ng'ombe, wanauza hizi products zote za kilimo. Mikopo tunatoa 9% tu. Kwa ile 9% inawezesha wao kwanza wapate maumivu ya riba, lakini pia inawakwamua kutoka katika ile hali ya chini kabisa ili waweze kujikwamua na kuweza kuendelea kiuchumi. Kwa hiyo kupitia hivyo tunaiwezesha jamii yetu kuweza kuamuka na kuweza kuwa na usawa katika jamii sawa sawa na malengo na dira ya serikali.